Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii ya tarehe 24 mwezi Machi 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa taarifa ya kusikitisha ambapo msichana mmoja kutoka mtaa wa Kibera hapa jijini Nairobi anauguza majeraha baada ya kuchomwa na mwalimu wake aliyetumia mfuko wa nailoni kwa kuuwasha na mafuta ya taa na kisha kuunganisha vipande vya karatasi vilivyoyeyuka kwenye mwili wa msichana huyo kwa madai ya kumlazimisha akubali kuwa anamwabudu shetani. Mwalimu huyo, mtazamaji, ama walimu hao wawili kutoka shule ya upili wametoroka sasa baada ya mzazi kuripoti kesi hiyo, huku msichana huyo akishindwa kurudi kwenye shule hiyo. Mwanahabari Saida Swaleh alikutana na familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Alhamisi wiki jana, msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 tutakayempa jina Sara alipitia mikosi ya ajabu akiwa shuleni. Aliitwa na mwalimu katika afisi ya walimu akiwa haelewi ni kwa nini.
Then principal started asking me some question. Then I answered her, but she was not pleased. Then I was told, here it's talking. If you won't talk, we are going to show you the consequence.
Hakuelewa chimbuko la madai hayo, lakini kilichofuata hatokisahau katu.
Mr. Jack aliniinamisha kichwa. Kuniinamisha kichwa ndo alinipiga slaps tatu. 3 on my right hand ear and then 1 on my left hand ear. Then Mr. Kinyanjui told me, you are not talking. Sasa ndo alikuwa ananichapa huku kwa hips huko juu. Sasa ndo alikuwa ananipiga na blada. Then after that anaona nikaa sisikii kitu, ananiambia nimwangalie uso, ananipiga maslaps za uso. Then Mr. Jack akasema huyu hakuna kitu anasikia. Then ndo walinimwagilia mafuta ya taa, kerosene, ndio ilikuwa na chupa. Then sasa venye walinimwagilia ndio wakahakisha karatasi. Sasa karatasi venye walikuwa na ni karatasi walikuwa wanaichoma.
Sara anadai kuwa walimu walimlazimisha akubali kuwa alikuwa ni mwabudu shetani,
Kwa na scream hata wananipiga maslaps bado.
na kitendo walichomfanyia ilikuwa ni mbinu ya kumtoa mapepo na kumwachia kovu hizi kama ukumbusho.
Ndiye alianza kutuambia sijui mtoto ametajwa na watoto wake watatu wa shule ati yeye ni anahusika na maneno ya kuomba mashaitani, na wamefundishwa sijui na mwingine alikuwa wa form 4.
Hata hivyo, walimu hao wawili pamoja na mwalimu mkuu anayedaiwa kuwepo hawakukomea hapo.
Ndo alichukua nail cutter akanipiga on both my ears. Sasa around five ndo wazazi wangu walikuja, akapata msichana mwingine. Sasa ndo alikuwa next, alikuwa anaitwa. So ulikuwa declare kawe ni umeingia hiyo Illuminati na uelezee hizo sign. Ka si hivyo, you'll suffer the consequences of being banned.
Ikatulazimu kufika kwenye shule hiyo inayofahamika kama Straight mtaani Kibera. Huenda ukaipita ikiwa imejificha mabambani, jengo lake likiwa na udhaifu sihaba, madarasa yenyewe yakiwa yamegawanywa kwa mbao tu na kuwa na jumla ya wanafunzi 83. Mwalimu mkuu akijitia hamnazo tulipowasili, akidai kuwa hakuwepo kisa hicho kilipofanyika.
I was following up details of the registration. I was not there. I just came in.
Jawabu la mwalimu mkuu likimghadhabisha sana mamake Sara.
Hapa huyu alikuwa hapa. Naye huyu alikuwa kwa game. Naye huyo mwalimu mwingine yule alikuwa amefunga mlango alikuwa hapa. Kwa nini wanadanganya? Talk the truth. Why are you cheating? Why are you cheating? You are principal. You are principal.
I'm not
Talk the truth.
The teachers who were in charge of this case were Mr. Kinyanjui and Mr. Jack.
They were the one, even the principal was there when that situation was taking place. Principal ndo alikuwa anashuhudia everything na ndiye alikuwa anauliza maswali.
Ni watoto wangapi? Licha ya wazazi kuandikisha ripoti kwa polisi pamoja na mwalimu mkuu, walimu wawili wanaodaiwa kuhusika hawajaonekana tena shuleni.
And I didn't say they are off duty, they have not reported to. I said
Kia roho ikiniuma sana. Nasikia hiyo ni sio kitendo ya binadamu. Kwa sababu hata unaona kulikuwa na mama. Huyo mama hawezi sema huyu mtoto asichomwe. Tafadhali aitiwe wazazi wake. Na hatuko mbali, ni hapa hapa tu karibu.
The way I was burnt was very painful until now. So I'm worried because of my studies.
Wazazi wa Sara wakitaka haki tu itendeke. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia taarifa hiyo na tutakujuza pindi tutakapokuwa na taarifa zaidi. Bila shaka ni kisa cha kusikitisha kwa msichana huyo. Kwingineko, aliyekuwa naibu mhadhiri mkuu katika chuo cha Nairobi George Magoha ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya baraza la mitihani humu nchini baada ya Kibiru Kinyanjui kutimuliwa kwa misingi ya kushindwa kumaliza udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Kinyanjui ametimuliwa pamoja na maafisa wengine 9 katika baraza hilo waliotakikana na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kujiwasilisha kwa polisi na kuandikisha taarifa au kukamatwa. Nicholas Wambua na taarifa zaidi.
We are cancelling the results of 5,101 candidates.
Ni ongezeko la udanganyifu katika mitihani ya kitaifa lililomlazimu Rais Uhuru Kenyatta kumwagiza Waziri wa Elimu Fred Matiang'i na Waziri wa Usalama wa Ndani Joseph Nkaissery kuanzisha uchunguzi wa wizi wa mitihani. Na mapema leo Waziri wa Ndani Joseph Nkaissery akiandamana na Waziri wa Elimu na Inspekta Mkuu wa Polisi akatangaza majina ya maafisa 9 katika baraza la mitihani wajiwasilishe kwa polisi kuandikisha taarifa kuhusiana na visa vya udanganyifu katika mitihani ya mwaka jana.
These people are too very, very much involved in what had happened in last year's examination. And so they will have to report record statements and show cause why legal action should not be taken against them.
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa baraza la mtihani Joseph Kivilu alibanduliwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya baraza la mtihani Kibiru Kinyanjui ambaye nafasi yake ilichukuliwa na aliyekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi George Magoha. Joseph Kivilu alipewa kazi hiyo mwaka 2014 na aliyekuwa waziri wa elimu Joseph Kaimenyi baada ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa baraza la mtihani Paul Wasanga kustaafu. Ni katika uongozi wake Kivilu kati ya mwaka 2014 na mwaka jana ambapo visa vya udanganyifu vimeongezeka zaidi kwa 70%. Maafisa katika baraza hilo wameripotiwa kuchapisha karatasi za mitihani.
We are in agreement that those people who are involved will have to be arrested immediately to record statements so that we start on a new chapter, so that we can give the new board the opportunity to begin afresh.
Hiyo itafanya from this year hakutakuwa na wizi tena.
Ni kitu muhimu kwa sababu itaonyeshana the government at least is doing something to ensure that there's no cheating in exams.
Tayari mmoja wa maafisa kwa jina Ambia Nur ambaye ni naibu katibu ametiwa nguvuni.
People who are looking forward for a bright future, their education future has been destroyed. And this is criminal.
Maafisa wengine wanaotakiwa kuandikisha taarifa kwa polisi ni pamoja na Maundu Mantenzawa, naibu katibu, Thomas Mackenzie, katibu mkuu wa mtihani, Sara Majani, naibu katibu mkuu, Bobby Nyagamwai, naibu katibu mkuu, Geoffrey Gitogo, Michael Ndua na Richard Mwangangi ambao wote ni maafisa wa bodi ya baraza la mtihani. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mustakabali wa kisiasa kwa mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu huenda ukamtumbukia nyongo iwapo hati kiapo iliyowasilishwa mahakamani na gavana wa Kiambu William Kabogo kuhusiana na uhalali wa stakabadhi za elimu za mbunge Waititu itafua dafu baada ya swala hilo kusikizwa na kauli kukatwa ikiegemea upande wa mlalamishi ambaye ni gavana Kabogo. Kwenye kurasa 110 za hati kiapo iliyowasilishwa kwenye mahakama kuu ambayo sasa KTN Leo imefanikiwa kuipata, Gavana Kabogo ameratibisha hoja zaidi ya 10 anazotaka mahakama itumie kumtangaza Waititu kama asiyestahili kuwa katika afisi ya umma kwa kukiuka sheria kuhusu uongozi na maadili.
Duncan Khaemba anatudokezea tu kwa kifupi dondoo kwenye hati kiapo hiyo.
Vuta ni kuvute za ubabe wa kisiasa baina ya gavana wa Kiambu William Kabogo na mbunge wa Kabete anayemezea mate ugavana wa Kiambu Ferdinand Waititu yamkini sasa zimebadilisha masafa kutoka viungani mwa Kiambu na kuingia mahakamani. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu, gavana wa Kiambu anaanza ngoma kwa kuelezea kwamba uchaguzi wa Waititu kama mbunge wa Kabete mwezi Mei mwaka jana ulikuwa ni ulaghai, kwani alichaguliwa kwa kutumia jina ambalo alilitema awali. Nakala ya kiapo hiki cha tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2013, miezi miwili tu kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, alikula kiapo na kutupilia mbali jina lake la Ferdinand Ndung'u Waititu, jina alilotumia kwa zaidi ya miaka 50 na kuitwa jina jingine la Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu. Hivyo basi ilivyo sasa ni kwamba mbunge wa Kabete sio Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu kama inavyotakiwa. Kinachozua shaka zaidi ni kwamba miezi michache tu baada ya kubadilisha jina tarehe 11 mwezi Januari, labda kwa minajili ya kuwania kiti cha ugavana na kujiita Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu, alipokuwa anawasilisha kesi ya kupinga ushindi wa gavana wa Nairobi Evans Kidero mwezi Juni mwaka huo, kesi hiyo iliwasilishwa naye Ferdinand Ndung'u Waititu bila jina jipya la Clifford, ilhali akigombea kiti cha ugavana alisajiliwa Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu. Hati yake ya kiapo ya tarehe 24 mwezi Juni mwaka huo ina jina lake la kale alilotangaza kutupilia mbali, wala sio jina lake jipya alilomiliki mwezi Januari mwaka huo. Vilevile kwenye rufaa yake kwa mahakama ya juu, hati ya kiapo imewasilishwa naye Ferdinand Ndung'u Waititu, wala sio Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu. Na ndivyo ilivyo pia katika kiapo chake cha hivi punde tarehe 18 mwezi Februari mwaka huu kuhusiana na Jaji Philip Tunoi wa mahakama ya juu. Kuhusu stakabadhi zake za elimu, Gavana Kabogo anasimulia kwamba kamwe bwana huyo hajawahi kusomea chuo cha Punjab nchini India na kupata shahada. Kabogo anasema kuwa yeye alikuwa mwanafunzi chuoni humo muda ambao Waititu anadai kuwa huko na kwamba ana uhakika hakuwahi kusomea hapo. Kabogo anasisitiza kwamba Waititu hana shahada ya chuo kikuu. Kabogo anaendelea kusisitiza kwamba Waititu aliyezaliwa mwaka 1962 eneo la Ngarariga Limuru na kusajiliwa kama Ferdinand Ndung'u mwaka 1979 hawezi kuwa sawa na Clifford Ndung'u Waititu aliyefanya mtihani wa shule ya msingi wa CPE katika shule ya msingi ya Mbagathi mnamo mwaka 1975, aliyejiunga na shule ya upili ya Dagoretti na kuhitimisha elimu yake mwaka 1981. Anaongeza kwamba ni vigumu kwa mwanafunzi aliyezaliwa huko Ngarariga mwaka 1962 kutoka eneo hilo la Limuru na kuhudhuria masomo ya kila siku katika shule ya msingi ya Mbagathi jijini Nairobi enzi hizo, na hivyo basi ni bayana kuwa Ferdinand Ndung'u Waititu na Clifford Ndung'u Waititu ni jamaa wawili tofauti. Kwa mjibu wa hati ya kiapo ya Gavana Kabogo, mbunge huyo hana elimu zaidi baada ya shule ya msingi mwaka 1977. Kwa msingi huo, Kabogo anasema shahada iliyowasilishwa na Waititu alipokuwa anawania kiti cha ugavana wa Nairobi mnamo mwaka 2013 ni ya mtu tofauti anayekisiwa nduguye mdogo. Ni kwa misingi hii na mingineyo ambayo Gavana William Kabogo anataka izingatiwe na kumtangaza Waititu kama asiyefaa kuwania kiti cha afisi ya umma. Ombi la Kabogo liliwasilishwa tarehe 10 mwezi Machi na litasikizwa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka huu. Ni bonge la madai lililowasilishwa na Gavana William Kabogo, lakini iwapo kutapatikana chembe-chembe za ukweli, basi itakuwa sawa na kuushuka mchongoma kwa mbunge Ferdinand Waititu katika harakati za kujinasua kutoka kwenye mtego huo. Duncan Khaemba, KTN Leo.
Na mtazamaji, moja kwa moja kumalizia taarifa za michezo kwenye KTN leo ni kwamba washiriki 55 tayari wamejisajili kushiriki kwenye awamu ya mwaka 2016 ya mashindano ya maonyesho ya magari almaarufu kama CBA Africa Concours d'Elegance. Mashindano ya mwaka huu yanatarajiwa kuandaliwa tarehe 26 mwezi wa Septemba. Hii itakuwa ni awamu ya 46 tangu kuanza kwa maonyesho hayo, na waandalizi wana matumaini ya maonyesho yatakayofana sana.
With Alfa Romeo to sponsor the Concours, the fifth consecutive year, and it gives us an opportunity to compliment all of you, who the competitors, the organizers, supporters of this premier event.
Kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kesho pia ni siku, popote ulipo na kutakia uwe na usiku mtulivu wa sikukuu ambazo zitakuwa ni ndefu. Niite Manzu, kwa heri.